Naam, asanteni sana na karibu tena wa kipindi chetu cha Kosmos Connect. Tunazidi kuconnect na watu tofauti tofauti waweze kutuinform, alafu pia vile vile tunaweza kutransform hii society yetu. Basi siku hii ya leo nimeungana na kijana shupavu ambaye si mwingine bali ni Julius Kabwere. Na Kabwere, karibu sana katika show ya leo, na nitakupatia fursa hii uweze kusalimia watazamaji kabla hatujaanza.
Asante sana. Watazamaji wa Cosmos Experience, naweza kuwasalimia na kuweza kuwakaribisha katika show yetu ya siku ya leo, na pia naweza kushukuru kwa kunialika.
Asante. Nami pia nashukuru kwa kuhona my invitation na kufika hapa.
Asante sana.
It's a privilege na nasema ni asante.
Asante sana.
Basi kabla hatujaanza, labda tujue huyu Julius Kabwere ni nani, toka wapi? Karibu.
Asante. Julius Kabwere ni kijana wa hapa Taveta. Aliweza kuzaliwa hapa hapa Taveta katika wadi ya Chala.
Ndio.
Akaja akaishi akiwa tangu mdogo, akaishi Brandogo. Amesomea Maho Primary, akaenda high school Timbila High School. Nadhani hapo tutakuwa niko sawa. Na vile vile pia ni mkulima, kijana ambaye anajituma katika ukulima.
Asante. Asante.
Yes.
Asante, hata mimi nimekuona sana katika mambo ya ukulima na ninaweza sema kweli wajishughulisha zaidi.
Yes. Yes.
Sasa siku hii ya leo ningependa tuongelelee kuhusu vijana na shughuli za vijana katika mtaa wetu wa Taveta. Kabwere, wewe ni kijana na kuna masuala ambayo yanasumbua vijana sana, na ningependa tusaidiane tuweze kudissect tuone mahali tutafikia wapi.
Ndio. Yes. Yes.
Je, wakati vijana wanalalamika hakuna kazi, unawaambia nini?
Vijana wanalalamika hakuna kazi sababu ya kwamba labda wanategemea kazi za kuajiriwa.
Asante.
Hiyo ni kwanza, ni kitu ya kwanza. Na pia vile vile kuna wale ambao wamesoma na wanahitaji kazi za kuajiriwa na ukweli ya kwamba hamna kazi. Lakini haimaanishi ya kwamba kazi hazipo. Pia kujituma ni kazi.
Kwa hivyo watu wanapojituma watapata.
Hiyo ni watapata chochote.
Asante.
Bodaboda ni kazi.
Ndio.
Unaweza kuwa wewe kijana hata kama ni wa kiume, enda pale ukate mboga, watu watakuja watanunua. Hiyo pia umejiajiri. Tusitegemee tu kazi za kuajiriwa sana to an extent ya kwamba tukajifunga akili zetu ya kwamba tunaacha shamba linaingia pori na tukingoja kupata kazi kwa ofisi.
Asante.
Asante.
Sasa kuna mgeni wangu nishaikuwa naye hapa kwa show, tukazungumzia kuhusu neno chawa.
Yes. Yeah.
Na ushaisikia hilo neno chawa?
Chawa, eh.
Kuna chawa wa rais akina Kasipul na wengine, kuna wengine chawa wa mbunge. Na nikamuuliza hii chawa huwa inamaanisha nini?
Yes.
Akaniambia chawa ni yule shabiki sugu wa mtu fulani ambaye anamtetea kila wakati, na pia vile vile anakuwa anaweza kutunza maslahi yake. Akisikia ameongelelewa vibaya ana defend. Na yule mtu ako loyal sana akiwa chawa.
Yes.
Sasa wewe ni chawa wa nani? Maana watu wananiambia Kabwere yuko busy sana, yuko tu ametangaza hapa.
Mimi kwanza
Wewe ni chawa wa nani?
by the way pia nimesahau kusema kwamba pia mimi ni MC na ni event organizer.
Moja kubwa sana hiyo. By the way, ukitaka anajiita MC Konyagi Ndogo. Ama ulibadilisha jina?
Nilikuwa na mpango wa kubadilisha jina lakini
Ama ulibadilisha? Sisi mashabiki tunapenda Konyagi Ndogo.
mnapenda kwenye kidogo. Sasa sababu nimerudi kanisani, tutaangalia vile tutaifanya.
Inaweza kuwa Fanta ndogo. Karibu sana, tueleze kuhusu uchawa.
Naomba nikujibu swali lako. Mimi naitwa Chawa. Lakini ukweli ni kwamba mimi sijui namchawia nani.
Okay.
Sababu mimi hakuna kiongozi naweza sema kwamba sio rafiki yangu.
Ni kweli.
Ama hakuna kiongozi naweza sema kwamba unaweza muongelea huyu kwa ubaya. Kama ni uongo, siwaga si defend.
Kweli.
Lakini kama unamuongelea kwa ukweli, mimi mwenyewe nitakuunga mkono.
Asante.
So mimi sio chawa wa mtu fulani kwa sababu mimi ni mtu ambaye anajituma. Na pia huyu ndugu ambaye alikwambia kuhusu hii neno chawa, akikwambia kwamba huyu chawa ni yule mtu ambaye anaishi kwa kutegemea huyu kiongozi ama mtu fulani. Yes.
Asante. Kwa hivyo wewe si chawa. Wewe ni una yale maslahi yako ambayo unajua kabisa mtu akisema kama ni kitu cha ukweli, hiyo inaweza tetea. Kama ni kitu hakifai, unajua kabisa hii haifai.
Sababu ndugu yangu ni kwamba sasa hivi uje uniambia kwamba bwana, hii simu yako ni nyeusi, lakini ukweli sio nyeusi.
Mpaka mafuta hiyo sasa.
Unaona? So kwa nini nianze kuambia kwamba ndio hii simu yangu ni nyeusi? Ama uniambie bwana, hii simu yako kioo chake kimepasuka na ni ukweli imepasuka, nianze kukataa.
Na kabisa unaona.
Na naona.
Sasa chawa yeye anaambia watu hivyo, hataki cha kujua.
Alafu Hataki cha kujua. Sasa huo ndio uchawa.
Asante.
Yes.
Je, utasema katika vijana hapa Taveta.
Yes.
Je, wameweza kutumika na wanasiasa kuwa kama wachawa?
Sana.
Na kama wameweza kutumika, unaona kama ni jambo zuri au kuna vile linaleta shida kwa vijana wengi?
Kitu wa kwanza, sio jambo lizuri.
Kweli?
Kwa upande mmoja. Sio jambo lizuri kwa upande mmoja sababu hii uchawa unatengeneza uhasama katikati ya vijana. Unatengeneza kwamba fulani anaona kwamba bwana mtu fulani amenizuilia mimi nisifike kwa kiongozi. Na wapo vijana kama hao. Ya kwamba usipomwona mtu fulani basi ufiki kwa mtu fulani.
Kweli.
Unaona eh? So hatuwezi jua kama viongozi wanajua ama hawajui.
Kweli.
Lakini sasa kuna mtu ambaye ni chawa kabisa, unaona kabisa huyu mtu bana anamsifiaga fulani, nikitaka kumuona lazima nifike huko. So ukifika pale lazima upeleke interest zake.
Kwa hivyo inakuwa ni kama ni kitega uchumi, ama ukiingia anakasirika, inaleta ile uhasama kati ya vijana.
Unaona eh? Inakuwa kama kitega uchumi. Hapo. Uhasama. Yeah.
Asante.
Upande wa pili, hawa machawa wanafaidi. Na kama kijana anafaidi ni jambo lizuri.
Kwa nini asile?
Kwa nini asile? Kama kijana anafaidi, mimi nasemaga kwamba preferred ya kwamba ukinitukana unapata chochote kile, mimi sina shida.
Lakini sasa tatizo ambalo linaingililia pale Bwana Kabwere ni kwamba tukiendelea kama vijana kuwa machawa, tutasimama lini tuingie katika zile nyadhifa?
Yes. Yes. Sasa hapo
Hauoni kama hiyo ni style ya kutuweka hapa chini?
handout.
Handouts.
Handout. Na kitu ambacho naweza kuambia bro, and nikuwe sure kabisa, siku yoyote ile kijana utakuwa kwamba unamnyenyekea kiongozi fulani ama mwanasiasa yoyote yule, ile siku ataanza kutumania pesa wewe, hiyo handout, ya kwamba utajua utakuwa ni deni kwake.
Yes.
Hata kama umequalify kusimama ile nyadhifa yuko na anafanya vibaya, utakuwa unaogopa.
Huwezi sema chochote.
Huwezi mwambia chochote. Lakini kama utampelekea yule kiongozi, unajua uchawa wa faida. Ya kwamba bwana kiongozi, nimekuja na idea hii, tunaenda mbele.
Tunaenda mbele.
Lakini si eti ya kwamba kiongozi mimi nimekuletea kwamba umbea wa fulani, ili ya kwamba kiongozi akupatie kitu fulani. Hiyo sio uongozi.
Tarehe ni 27 au 22 niliona kwamba mtakuwa na uokotaji wa takataka kama kusafisha mazingira sehemu za Njukini.
Ndio.
Nataka tuelezee kuhusu programu hiyo kwa kifupi tu kwamba itakuwa vipi ama ni kwa nini mkafikiria mje na initiative kama hii?
Ni tarehe 27, ilikuwa tu tufanye tarehe 22, lakini ya kwamba vijana wakapendekeza kwamba tuifanye tarehe 27. Ya kwamba ndio siku ambayo watakuwa wamefanya mobilization na watakuwa kwa wingi.
Okay.
Na ni initiative kwa ajili ya vijana. Vijana kutoka upande wa Njukini, Chala Ward. Waliweza kulalamika mji wao ni mchafu. Na kusema kweli, ni ukweli pako pachafu. Na sio kule peke yake. Ni mji mzima wa Taveta uko mchafu.
Kweli.
Nadhani waliona wakati fulani kuna vijana walikuwa wanafanya usafi wa Brandogo, walikuwa wanaenda kufyeka pale hospitali. Hata mimi wakawa wamenialika wakati fulani, nikafika pale. Tukaweza kusaidiana na wale vijana tukafyeka kwa pamoja. So vijana upande wa kule juu wakaniuliza, Kabwere, tunafanyaje? Huu mji wetu ni mchafu. Nikamwambia huu si wakati wa kulalamika eti ya kwamba fulani amezembea kazini, fulani hafanyi, fulani hafanyi. Sawa, hata kama hafanyi, lakini jukumu la uchafu ama afya ya binadamu ni la kila mmoja.
Sasa ukiongelelea hivyo, labda niseme tu kama ni jukumu la kila mmoja na vijana wa Njukini wameamua washikane wasafishe pale kwa soko lao.
Yes.
Kwa nini ingekuwa ni initiative nzuri muweze kulobi ama muweze kupigania kwamba paje na program ambayo inaweza kama ile ya kazi mtaani, vijana wale wapate ajira wanaposafisha pale kwao?
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Ama pia muulize county government, kwa nini msisafishe sehemu hizi? Maana nafikiri ile ni kazi ambayo kwa county government.
Yes.
Kwa nini mkaamua kuchukua mkondo wa kujitolea?
Kitu wa kwanza, ukiona kwamba hapajasafishwa, si eti ya kwamba county government hawajaona. County government wamefanya nini? Wameona. Lakini ya pia tumesema kwamba tusilaumu, wacha tufanye kwanza, tuokoe kwanza, alafu ndo tuje na mikakati. Mimi na imani ya kwamba sababu si tumealika viongozi, hiyo siku akija pale wataona vijana ambavyo vile wanavyofanya, vijana ambavyo wanavyojitolea. So hapo tutaambia kiongozi, kuliko uajiri mtu kutoka Taveta Town ama kutoka mahali ingine, si uchukue kijana huyu ambaye yuko hapa, hata kuwa na gharama ya kusafiri kuja hapa. Huyu mtu mpatie hata kama ni kibarua. Hata kama mtasema ni ya miezi 3, lakini ya kwamba huu mji utakuwa uko Msafi.
Asante. Sasa umesema kwamba viongozi watakuja pale katika hafla ile.
Yes.
Watakuja kuparticipate ama kugrace the occasion. Unajua viongozi wana tabia ya kugrace the occasion badala waje waokote uchafu.
Sisi kama vile tulivyoalika, tumewalika waje washirikiane na sisi.
Okay.
Ya kwamba kama tutakuwa pale kwa masaa 3, tuna imani ya kwamba kuanzia ile muda wa kwanza mahali tunaanzia, ili ya kwamba ni jukumu letu sote.
Hata wao.
Hatulaumu kiongozi yoyote, hatusemi ya kwamba fulani ama fulani. Tunahitaji ya kwamba wote wakuje tuweze kufanya shughuli kwa pamoja, ili ikija ikitokea tena watasema kwamba hatukuhusishwa ama tulihusishwa.
Asante.
Yes.
Na labda nije niulize, niliona katika mtandao kwamba kuna bajeti ya 120,000 kwa ajili ya shughuli hii.
Ndio. Yes.
Na katika tetesi ambazo zilikuwa ni kwamba hii bajeti ni kubwa sana na ni kuokota uchafu peke yake. Sasa labda niulize tu, tayari umeshapata sponsors kwa ajili ya bajeti hiyo?
Sponsor wa kwanza ni mimi kama mimi.
Okay.
Lazima nitaweka chochote changu pale. Na hii bajeti sio kubwa. Labda watu watasema ni kubwa sababu hawajajua ni nini ambacho tuna consider ndani ya ile budget. Katika hii budget, ile siku ambapo ile siku ya tarehe 27 tunataka tuweke litter bins.
Litter bins.
Litter bins. Kama ni pale Njukini town, ya kwamba kuliko mtu atupe uchafu chini mara 10 aende aeke mahali ambapo gari ya county itakuwa inakuja inachukua inabeba.
Asante.
So sisi hatutakuwa na kazi tena ya kwenda kusafisha kuokota. Tutakuwa tuna kazi ya kwenda kuchukua.
Kuchukua. Sasa nikija hapo hapo, nimeona katika hapa sehemu za mjini, kuna kijana alianza initiative ya kuokota takataka.
Yes. Yeah. Yes.
Sasa katika initiative hii yake ambayo naona pia wanaenda wanaokota takataka, wanachukua sehemu fulani, ambayo ni kazi nzuri, it's a commendable work actually.
Ni nzuri sana, nzuri sana, nzuri sana.
Sasa kijana kama huyu mnaweza muincorporate aje kwa ile program?
Katika ile program, si tunaenda upande wa Njukini. Tukienda upande wa Njukini, huyu kijana nitambeba niende naye aende atoe mafunzo kwa vijana wa upande ule. Sababu hatuwezi sema kwamba huyu kijana azunguke aokote uchafu Taveta nzima. Naona? Aende atoe mafunzo upande ule. Ndio maana kwamba katika zoezi letu tumeanza kwamba saa 2 tunaanza nani ya kuokota uchafu.
Activity.
Activity. Ikifika muda fulani lazima tuwe na muda wa refreshment.
Yes.
Ule muda wa refreshment tumeweka vitu kadhaa ya kwamba tutakuwa na talks. Sawa? Tuambie watu ya kwamba sio lazima uchome uchafu, na uchafu utakani kuchomwa. Lazima tuende tuambie kwamba madhara ya kuchoma uchafu ni haya na haya na haya. So vile vile sasa hapo kijana ndo atapata nafasi ya kwamba bwana akuwe kama mfano.
Kweli.
Ya kwamba bwana mimi Taveta Town nafanya hii kazi imekuwa ni kazi. Cause kama unakuta kwamba nadhani Ridge Garbage Solution.
Ridge ndo naongelea, ndio.
Vijana wanafanya kazi nzuri sana.
Ndio.
Ni kwamba aende tu awapatie wa jamaa nani masomo ili ya kwamba wakiweka nylon zao hizo paper bags hizo dust lid, hizo dust nani collectors ya, ni kwamba itakuwa pia ni ajira kwa upande wao kama vijana.
Asante. Kwa hivyo nitasema kwamba timu ile ni vizuri pia waweze kuletwa in kama partners.
Tutawaandikia barua.
Itakuwa ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Sasa labda ukiangalia kamera ile, uweze kuongea na watazamaji, ukiweza kuomba resources kwa ajili ya function hii kwa dakika moja.
Yes. Yes. Wakazi wote wa Taveta, viongozi pamoja na wananchi, mimi tu nafanya kuomba ufadhili, tuweze kufadhili katika ile shughuli ambayo itakuwa tarehe 27 pale Chalawad, ambapo tutaenda kufanya usafi na tutaenda kwenda kujifunza mambo mengi pale, na vile vile tutaenda kujiandikisha kwa SHA. Nadhani mimi mtu wa UDA.
SHA.
SHA.
Hata si mtu wa UDA tu.
Mimi
Lazima support program za serikali.
ya serikali.
Maana tuko kwa serikali ya Kenya, Na hakuna mahali tunaweza enda.
Ya Kenya. Yes. So pia tutaweza watu ambao watafika pale pia watapata fursa kama utahitaji kujiandikisha kama katika SHA, utaandikishwa katika SHA. Na vile vile tutakuwa pia na talks na vijana. So ninaomba tu popote pale ambapo unaweza shika mkono. Ukiona kwamba unaweza tupatia litter bins, ukiona kwamba unaweza tupatia reflectors, ukiona kwamba unaweza tupatia miti ya kupanda ya matunda, ukiona kwamba unaweza tupatia soda ama maziwa ama mkate ama ufagio, tutashukuru sana.
Hata maji ya kunywa pia.
Hata maji ya kunywa.
Asante.
Ya, ama ukiona kwamba pia unaweza ungana na county government ukasema kwamba gari litakuwa limoja basi tuongeze gari lingine la pili, tutashukuru.
Asante.
Yes.
Sasa Kabwere, kuna hii maneno imekuwa moto moto sana huku mtaani.
Yes.
Kwamba Kabwere Youth representative, Kabwere kiongozi wa vijana. Kabwere, ulichaguliwa na nani kuwa kiongozi wa vijana?
Merumi, najua sasa inasikia kutoka kwako.
Nimeiona kwa posta sana. Kwa posta nyingi naona youth rep, youth rep, youth rep.
Najua kwamba naona hii ya kwako, nadhani sasa wewe ndo unaniambia, sababu mimi hakuna siku hata moja, hata wakati nikifanya introduction hapa, hakuna mahali nimesema kwamba mimi ni kiongozi wa vijana.
Yes. Kweli?
Mimi ni kijana kama wale vijana wengine. Lakini ya kwamba unajua kwamba hatuwezi enda bila ya kuoneshana njia. Nasemaga kwamba uongozi ni kuongozana, kama vile ndugu yetu gavana anasemaga ya kwamba uongozi ni kuongozana.
Ndio.
Ni kwamba sasa hivi mimi sio eti kwamba ni kiongozi wa vijana wote Taveta, lakini ya kwamba kuna vijana baadhi ambao wako nyuma yangu ambao tunaweza
Wanakubali.
tunashauriana na wenyewe. Kile ambacho ataniambia tufanye ndio mimi nitawaambia tufanye.
Asante. Basi tunapoenda kumalizia show hii yetu siku hii ya leo, ningependa kuuliza swali moja ambalo utanisaidia kutegua kitendawili.
Yes.
Umepatikana na shida na unahitaji kupigia mtu akusaidie.
Yeah. Yeah.
Umewekewa bunduki hapa kwa kichwa.
Yeah.
Unajua hili swali watazamaji wengi wameniambia ni swali la uchokozi, tatanishi, lakini ni kwamba tu ni vizuri tuweze kujua kung'amua vitu vigumu vigumu.
Tatanishi. Yeah.
Na katika simu yako kuna namba mbili.
Yes.
Namba ya kwanza ni namba ya Thomas Mwabusa na namba ya pili ni namba ya Japhet Mbote.
Yeah. Yes. Yeah.
Utampigia nani wa kwanza? Ama utakufa tu.
Wewe unataka kunikosanisha ndugu zangu?
Asitaki kukusanisha, lakini ni
Siwezi piga conference call.
ndugu yangu bunduki iko hapo, unaweza connect conference call. Ndio maana ni swali ambalo watazamaji wameliona ni tatanishi, kwa sababu nafikiri sangine ni gumu na Japhet Mbote.
Sababu umesema Thomas Mwabusa na Japhet Mbote. Thomas Mwabusa na Japhet Mbote. Hao wote ndugu zangu na ni viongozi na ninawaheshimu. Lakini
Ushakufa tu.
siwezi kufa sababu wote nikiwapigia ni lazima nipige simu.
Utapiga tu. Lakini utaanza na nani? Asante.
Ndugu zangu wote, ndugu zangu, sababu siwezi sema kwamba nitapiga conference call sababu ni watu ambao tunawasiliana sana kwa sana, na wote hakuna mtu ambaye anaweza sema kwamba nikimpigia simu yangu haezi shika ama nikimwomba msaidizi haezi nipa.
Ndugu zangu wote. Sawa, wote utapiga conference call, si ndio? Asante.
Yes.
Basi tunapomalizia show hii, naomba uambie watazamaji chochote tunapoenda kumalizia. Na mtazamaji, tumeshukuru sana kupata insights kutoka kwa kijana Julius Kabwere ambaye ni mmoja wa viongozi wa vijana, vijana shupavu hapa Taveta, kijana mwanabiashara. Pia vile vile usahau kuambia ile kazi ambayo unaifanya nzuri ili waweze pia kutafuta kwa shughuli za kazi hapa na pale.
Asante sana. Kwa watazamaji nashukuru sana kwa muda wenu. Nasema kwamba ndugu yangu Cosmos unafanya kitu nzuri sana. Ni kitu ambayo tunatamani iendelee, na pia tunakuangalia huko nje na unatupatia elimu nyingi sana upande wa nje, na pia watazamaji wanakupenda.
Asante sana ndugu yangu. Asante. Asante. Asante.
Yeah bro. So kitu kingine ya kwamba bana, mimi nafanya event organizer, ni event planner, ni MC wa event, ni mkulima na mobilizer.
Mobilizer. Sawa hiyo.
Yes. So kama kuna mahali ambapo unanihitaji, tafadhali usisite kunipigia simu ama kunitumia ujumbe mahali popote pale katika Facebook, WhatsApp, mahali popote tu pale pale utaona Kabwere Junior. Yeah, Kabwere Junior ndo mimi.
Asante sana. Basi mtazamaji, hadi wakati mwingine, kwa heri.
Yes.